Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na asubuhi ya leo ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 13 mstari wa 27 hadi mstari wake wa 30. That is Numbers chapter 13 verse 27 to verse 30. Biblia inasema vipi katika mistari hiyo? Walimwambia Mose, tulifikia nchi uliotutuma tuipeleleze, hiyo ni nchi inayotiririka maziwa na asali, na hili ni tunda lake. Wakaleta tunda. Naam, mstari 28, lakini wenyeji wake ni wenye nguvu sana, na miji yao ni imara na mikubwa sana. Zaidi ya hayo, huko tuliona wazawa wa Anaki. Waamaleki wanakaa katika eneo la Negebu, Wahiti, Wayebusi na Waamori wanakaa katika eneo la milima, na Wakanani wanakaa karibu na bahari ya Mediterania na karibu na kingo za mto Yordani. Mstari wa 30, sikiza kwa makini mstari huo. Lakini Kalebu aliwanyamazisha watu mbele ya Mose akasema, twende mara moja tukaimiliki nchi hiyo, kwa kuwa tunao uwezo sana wa kushinda. Akasema, of course, licha wana wa Anaki, unajua wakiongea kuhusu wana wa Anaki, wakiongea kuhusu, yani walikuwa wanaongea kuhusu nchi hiyo iko na vitu ambavyo tunajua iko navyo, yes iko navyo, lakini of course kulikuwa na lakini. Ukisoma mstari wa 28 unaanza na lakini. Wakati mtu anakuja anakuambia, tuliposoma katika lugha ulikuwa unaambiwa kwamba unaposema but ama ukisema lakini inamaanisha kwamba naweza sema mimi naweza hiyo kazi, lakini ukipata nasema lakini ni kama na nullify na cancel. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alipeleka kesi kotini akiwa na ushahidi kwa gari la lori, kwa lori, lakini naam, nikisema lakini basi na cancel, nimemaanisha kwamba alipeleka ushahidi ukiwa kwenye kanta ama kwenye lori, lakini majaji wakasema kwamba ni hot air. You remember whatever. I'm using that as an example ndio upate kunielewa vizuri, si kwamba naingia kwa siasa. Naam. Kwa hiyo basi naposema hivyo namaanisha nini mpendwa msikilizaji? Namaanisha kwamba wamesema kwamba huko kuna maana, hata ukisoma katika mstari wa 27 walikuja mpaka na tunda moja kuonyesha kwamba wamesema kuna maziwa na asali. Ni kweli, hata angalia tunda lake nzuri kweli, ni shamba liko sawa. Kwa hivyo tuko na evidence kwamba ni kuzuri, lakini kuna kizungumkuti, kuna kizingiti njiani, kwamba yani kuna uwezekano kwamba tunaweza kupata vitu viko kule, lakini kupata ni tatizo. Najaribu kuparaphrase ndio pate kunielewa vizuri. Wakawa wanaonyesha kwamba mtu anafika mahali anasema, unajua hii biashara hii ukulima ni nzuri, ukulima wa nyanya ni nzuri sana. Kwanza ukilima alafu upate soko, unapata pesa, unatajirika kwa season moja, lakini kapito yake sina, ama kapito yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo basi najaribu kusema hivyo ndio tupate kuelewa. Kwa hivyo walikuwa wamepeleka ripoti nzuri, lakini wanasema kwamba kuna lakini. Ila katika mstari wa 30 Biblia inasema kwamba lakini Kalebu akawanyamazisha, aliwanyamazisha watu mbele ya Mose, akasema twende mara moja tukaimiliki nchi hiyo, kwa kuwa tunao uwezo sana wa kushinda. Na asubuhi leo nahisi tu kumjuza mtu kwamba unao uwezo sana wa kushinda. Kwa Kiingereza yaweka pia pale vizuri sana, you are able to overcome it. You are able to overcome it. Una uwezo sana wa kushinda. Kwa hivyo haijalishi ni lipi hilo, lakini jua kwamba unao uwezo sana wa kushinda. Naongea na mtu ambaye ulifika mahali umejaribu, ulianza biashara na kwa sababu ya COVID-19 ikatokea, mambo yakawa si mambo. Lakini nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba licha kwamba ulikuwa umefika mahali unaona huwezi tena, lakini nahisi kujuza kwamba unao uwezo wa kushinda. Labda uliingia kwenye uhusiano ukatupwa, ukavunjwa moyo, mambo yakawa mazito, healing ika take time mpaka unasema you are not ready kuvunjwa moyo tena. Lakini wacha nikwambie, unao uwezo wa kushinda. Enda mara moja, Enda mara moja ukamiliki, enda mara moja ukachukue hatua, enda mara moja ukaanze kazi, enda mara moja uka-apply tena hiyo kazi, enda mara moja ukaitisha hiyo promotion tena, enda mara moja yani chukua hatua hiyo ambayo ulikuwa umeogopa kuchukua mara tena, maana unaenda kupata ushindi. Ndio kulikuwa na lakini, unasema ai, masomo yangu haitoshi mboga, unasema makaratasi sina, unasema sina godfather, unasema sina ABCD. Unaweza ukawa hauna hivyo vyote. Kila ambacho najua, we have a God. Leave alone Godfather, we have a father who is God. Kwa hivyo si usikate tamaa, enda jaribu tena, enda jaribu tena, na Mungu atakutendea. Na atakapokutendea usisahau kuwa na shukrani mbele zake, kumwambia Bwana asante kwa kumenitendea. Usisahau, maana kila ambacho na uhakika ni kwamba una uwezo sana, si uwezo tu, una uwezo sana wa kushinda. Usikate tamaa. Changamoto ambazo zinakuvunja moyo, unafika mahali unaona umefika mwisho, Jua kwamba una uwezo sana wa kushinda. Usikate tamaa. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nakwambia katika hali hiyo una uwezo sana wa kushinda katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema na akuonekanie katika hali zote. Lakini kumbuka hivi kwamba una uwezo sana wa kushinda katika hali hiyo. Jaribu tena na utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. Mungu aenende pamoja nawe. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.